Ya usanii, okay, ilikuwa ni mimi, dadangu na mamangu alikuwa mwimbaji hata kutoka hata tuko wadogo, so alikuwa anafanya zile rehearsals za sana.
Mhm. Mhm. Ni kweli. Mhm. Mhm.
Tuko wadogo, pale mbele wa present, so wakitoka, mara tu wakitoka, mimi nilikuwa nabaki, nilikuwa nimesimama mpaka niimbe ile nyimbo ili nisikie kabisa nimeridhika.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Na pastor alikuwa ananipenda sana juu ya hiyo.
Mm. Okay.
So I think hiyo ndio wakati ilikuwa wakati nili unajua sasa mimi nilikuwa
Virushwa dhidi yako,
Haviwezi kufaulu,
Mungu yu pamoja nawe,
haviwezi kufaulu.
Mungu yu pamoja nawe.
Ni mtuliza dhoruba, ni mtuliza upepo, akiwa upande wetu, akiwa upande wetu.
Yeye komanda wa vita, yeah.
Mungu ndiye mkaguzi,
Wa gwaride la heshima, mistari kachorwa, Bwana Yesu alifuta,
faulu kuelekea nyuma, kuelekea mbele,
Bwana Yesu alifuta.
kuelekea mbele.
Ni mtuliza dhoruba, ni mtuliza upepo, akiwa upande wetu, akiwa upande wetu.
Ukame na magonjwa
Na matatizo mengi,
katika nchi yetu,
mambo hayaeleweki,
tunakuita Baba,
tulize upepo,
tunakuita Baba,
tulize upepo.
ni mtuliza dhoruba,
Mawimbi baharini.
mtuliza.
Yeye komanda wa vita, yeah.
Mungu ndiye mkaguzi.
Wa gwaride la.
Asante sana, asante sana mtazamaji wetu, ni kibao kitamu kabisa kinapotoka hewani ambacho kimeimbwa na Annie Njeri, Eunice Njeri na Grace Njeri, Grace Njeri na eh, eh.
Grace. Grace Njeri, Ann Njeri na Paul Njeri.
Ehe, exactly, hao wote kama familia moja na by the way msanii niliye naye hapa studioni ni mmoja kati ya hao ambao umeona hapo kwa huo wimbo.
Yeah.
Na by the way, huo wimbo ni wa lini? Mwaka gani?
Huo wimbo una I think ania na kitu.
Okay.
Ulikuwa ni wa mamangu,
Mhm.
akamshirikisha dadangu.
Akawajumuisha. Okay.
So mi nikachelewa kuja session, so nikaja wakati wanamalizia nani kufanya vocals.
Mhm. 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 Okay.
So ikabidi nimefanyia introduction.
Mm.
That's why pale na pia tu kwa introduction na maybe kwa
Oh, ya kuonyesha tu. Okay.
pale na yeah.
Naweza niulize by the way, ulienda studio mwaka gani kurekodi wimbo wako? Sasa ulianza muziki Ama uliingia kwa muziki officially mwaka gani? Kwa sababu sasa kama vile ulivyo umetuambia pale awali ni kwamba ulianza muziki ukiwa mdogo, lakini kuna ule wakati ambao ulianza muziki rasmi, ati sasa umeingia katika ministry ya uimbaji.
Yeah. Okay, sa I think wakati wa kwanza kabisa, wakati nilifanya mziki wa kwanza, kuna nyimbo fulani inaitwa Bye Bye.
Bye bye.
Yeah. Lakini siku nilianza nini ya kurekod, lakini sikumalizia kwa sababu ile sitaki kutaja hiyo studio.
Okay. Usitaje.
Kuna studio fulani nilienda, ilikuwa ni 2015.
Okay.
Kwenda pale tukawa tuna mawasiliano mazuri sana na producer, lakini hiyo studio ikawa iko na hiyo wakati ni wenye ukienda pale kama wewe ni maarufu ulikuwa unasikizwa sana.
Okay.
So ukienda pale kama new artist ulikuwa unapewa the second priority, hata kama wewe ndio uko kwa ile uko kwa appointment ya kwanza. So ikawa nimeingia pale, nilikuwa nimepewa appointment yenye nilikuwa nimesubiri sana, ilikuwa imechukua sijui wiki mbili tatu, sikumbuki vizuri, lakini nilipofanikiwa kuingia pale, kukawa kuna mtu fulani alikuwa anakuja kurekodi ambaye sikumbuki ni msanii yupi, nikaekwa kwa bench. So ni ile nikaambiwa kidogo, hata nilitolewa tayari tulikuwa tumeanza kudesign beat, ndio tunachagua keys pale. Amereceive simu tu akanisimamisha akaniambia, kuna mtu fulani alifaa aje mbele yako na akachelewa, ndio maana tulikukubalia uingie. So kwa sababu ameingia itabidi umesubiri. Na kutoka hiyo wakati sikuwahi pata nafasi nyingine tena ya kunini, juu tayari of course ile acapella tulikuwa tumerecord ni beat tu tulikuwa na design.
Kurekodi.
So ile wakati I think ni cousin yangu fulani akawa ananiambia ati anasikia zile vocals mahali zikicheza. Of course tukakuja kusikiza nyimbo fulani, tukasikia uko na zile nini za bye bye. So nikaudhika sana kwa sababu hiyo wakati ni venye nilikuwa najitahidi sana kwa wakati wa kwanza msanii akianza kuandika na kupeleka nini, alafu kupeleka nyimbo zake kwa studio, alafu usikie mambo kama hiyo imeanza kuhappen. Hiyo wakati ni wakati fulani kulikuwa na zile mambo ya piracy, sijui kama unakumbuka.
Nikuvunja moyo. Ya, nakumbuka vizuri sana.
Nakumbuka hata wakati nilirecord nyimbo ya kwanza kabisa hiyo 2015 ambaye ndio Kizunguzungu Tone, inaitwa Kizunguzungu Tone. Mamangu alikuwa amenionya sana hata kwanza kuiweka kwa YouTube ama kunini kabla sijafanya zile taratibu za nini za registration ya ile Kenya Music Copyright, yeah, vitu kama hizo.
MC, MC, SK.
Lakini sasa mimi nilikuwa na feel okay, I think nilikuwa nimestudy muziki ile ku research, nikaanza kuona venye okay, risk ilikuwa inakuja wakati wa kupata nyimbo zako
Yeah.
zinaibiwa sana. Kuna wakati fulani nikawa niko nchi za nje, nikitoka kazi jioni nilikuwa natafuta sana time ya kuingia kwa YouTube naangalia mamangu anaendelea vipi, alikuwa na record sana.
Yeah.
Kukawa na album fulani inaitwa Talanta. Fikiri kama alikuwa kwa interview last time alitaja.
Yeah.
Kwa ile Talanta kuna nyimbo fulani nilikuwa naipenda sana. Ilikuwa inaitwa Ulimi. Ulimi, yeah. Kwenda kuitafuta venye tu unaweza uka type keyword kwa sababu ni ile nyimbo unatafuta. Mimi nafikiri nitaipata kwa channel ya dadangu Ann, kwa sababu hizo nyimbo zote zilikuwa kwa channel ya dadangu. Ikaja sasa na Topic Channel. Unajua sasa Topic Channel inakuwa ni alternative ya kama pengine uko nyimbo zako ziko under kampuni ama management fulani ambao wanakuwa wameshika zile nyimbo ama wamezi upload kwa maybe website ama nini.
Yeah.
So inakuwa wanakupea nini Topic Channel, ili sasa mafans wako wakikutafuta wanakupata kwa Topic Channel.
Yeah.
So ikawa zimetoka zote nyimbo 13 zilikuwa ziko kwa Topic Channel. So ndio nikaona Grace Njeri Topic Channel. Nikashangaa. Kwani mamangu ana Topic Channel na hajaniambia? Singeweza kuwasiliana naye wakati, lakini nikaweza kuwasiliana na dadangu, nikamwambia nimerealize kuna kitu fulani hakiendi sawa. Kwani mama ako na Topic Channel na hajatuambia?
Akaniambia hata mama tayari hata nyimbo zake hajaeka yeye mwenyewe kwa YouTube.
Mhm.
Apart from sasa hizo zenye dadangu ali upload mwenyewe.
Mm.
Nikaamua kufuatilia.
Mhm.
Nikajua paka unajua zile copyright nini restrictions na kila kitu.
Yeah.
Nikapata ilikuwa sijui nitaje hiyo kampuni.
Mhm. Ya, hapana, usitaje tu. Mhm. Mhm.
Nikaona zilikuwa okay under nini management ya hiyo kampuni.
Mhm. Okay.
Nikaifuatilia sana.
Mhm.
Na niliresearch paka nikapata paka email zao nini nini.
Mhm.
Na nikawa email.
Mm.
Baada ya okay, email yangu pia inataja majina mpaka mamangu sasa.
Mhm.
Nikaribu okay, inafanana ile majina yangu.
Mhm. Mm. Mm.
So mtu yote akiona ile email kabisa utaona atajua, ah, huyu kama si mtu fulani ako attached na mtu fulani.
Atajua. Mm. Mm. Mm.
So after kunini na niliwauliza, mbona hizi nyimbo zinaappear kwa website yenu na ni Topic Channel ambayo inafaa kuwa ni ya msanii mwenyewe personal?
Mhm. Mm. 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 Mm.
Juu kama mnamiliki nyimbo zake, Topic Channel inafaa kuwa yake sasa, kwa sababu hiyo ni ya mafans wake.
Mhm. Mhm. Mm.
So hamwezi mkakuwa mmemiliki nyimbo zake na mmemiliki mpaka channel yenyewe.
Mm. Mm.
Ile kitu ilifuatia haikukuja reply.
Mhm. Mm.
Nenda kwa Topic Channel nikarealize nyimbo zote zimefutwa.
Okay.
Channel unajua sasa inabaki ukisearch, hata saizi ukisearch utaona Topic Channel, lakini iko na zero number ya tracks.
Yeah. Mm. Okay. Okay.
So hapo ndo tukajua kuna nani watu ambao walikuwa hawako halali walikuwa wanajaribu kuown zile nyimbo.
Mm. Mhm. Yeah.
Tu sasa kutoka hiyo wakati tukaanza kumwelimisha mama, tukamwambia sasa inabidi sasa uwe YouTube, uzuri wa YouTube kunakuwa na copyright restrictions zenye unafuatilia, unaenda through kabla umeanza kuupload.
Mm. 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 Mm.
Juu mtu mwingine akianza kunini nini lazima utakuwa notified mtu fulani ana upload nyimbo za content yako.
Yeah. Mm.
Je, unakubaliana naye nini?
Mm.
Vitu kama kuna nini kama hizo zina support msanii sana, kando na zile ile MCSK ile.
Mm. Yeah, very true. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mm.
So 2015 ndo niliingia studio sasa.
Okay. Mhm. Mhm.
Na nikafanya lakini nilikuwa najificha sana.
Mm.
Kwa sitaki mamangu ajue.
Mhm.
Sababu nilikuwa nafanya muziki tofauti kidogo na wake.
Eh, eh. Mhm. Kwa hivyo ungetaka ajue ni kama unakiuka ile njia ambayo wangetaka ufuatilie.
Unajua kuna wakati fulani tulikuwa wadogo, alikuwa akirekodi nyimbo fulani inaitwa Hema, ni ya Kikuyu.
Mhm. Mm. Mm.
So hiyo wakati tulikuwa bado tuko shuleni,
Mm.
alikuwa anafanyiwa mastering ya ile nyimbo na producer fulani, producer nzuri sana anaitwa Eddie.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mm.
So hiyo siku tukaingia, tukawa tumeingia studio, mimi, dadangu na ndugu yangu mdogo, yeye haimbi kabisa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So tulikuwa nafikiria nani hajafanya ile mastering, lakini akawa tayari ashamaliza.
Mhm.
Alikuwa amemsubiri tu mamangu aje asikize, akubaliane
Eh. Eh.
na nini na hiyo mastering and then iwe ni hivyo.
Eh. Mm. Yeah.
So kuja bahati nzuri tukapata tayari alikuwa amemalizia na mamangu akapendezwa na ule wimbo.
Mhm. Okay.
Na tukakuwa like tulikuwa na muda mwingi sana pale.
Mhm.
So ndio ule nani akaanza akatuuliza,
Yeah. Mhm.
mama yenu ni msanii.
Mm.
Nani kati yenu anataka kurekodi awe kama mama yenu?
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kabla mimi nini.
Mhm.
Si wakati ndio niliogopa kabisa.
Yeah.
Kutoka hiyo wakati ndio niliogopa sana, sana mamangu asijue nafanya mziki wa secular.
Mm. Mhm. Yeah.
So dadangu akaamini na akarekodi.
Mhm.
Na Eddie akamwambia, umefanya hivyo, utafanya hivi, enda umalize shule kisha tutafanya makubaliano na mamako, tutaendelea kukurekodi.
Mhm. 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 Okay. Okay.
Mimi nikawa hiyo time nilikuwa na rap.
Mhm.
Okay. Nikaogopa sana kurap kwa sababu nilikuwa na feel kabisa ni kama watani reject kwa sababu kidogo ilikuwa ni secular kabisa.
Mhm. Mm.
So I think hiyo ndio ilikuwa inanipea fear kabisa ya kufanya ati mamangu ajue ati nafanya muziki wa secular.
Okay. Okay.
Yeah.
Ehe, asante sana mtazamaji wetu.
Yeah.
Mgeni wetu siku ya leo katika kipindi cha Msanii Show si mwingine bali ni Paulcratch Njr, na tunaendelea kujua ama kumfahamu vyema ametoka wapi, amefika wapi, ni maono gani yako nayo katika safari ya uimbaji na mengine mengi. Sasa tumefika Mahali alianza kurekodi wimbo wake na akasema kwamba mnamo mwaka wa 2015 ndio aliingia studio na akaweza kutoa kibao chake cha kwanza, na kile kibao by the way kilikuwa kinaitwaje?
Tukizunguzungu ton.
Oh, Kizunguzungu Tone. Oh, ya, nimesikia wimbo kama huo pale ambao mwelekezi wetu atakuwa anatuandalia Kizunguzungu Tone.
Yeah.
By the way, hebu tusikie huo wimbo kidogo. Hebu tuimbie kwa kapela tusikie.
Cheka unavocheka we mrembo, 'cause umepanda babe. Cheka unavocheka we mrembo, hai 'cause umepanda babe. Do songs on my tones, do songs on symptoms, game yangu jelly top. Yeah. Kiniona na chekai, chekai, cheka, ukiniona na chekai. Nanipa kizunguzungu, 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 nanipa kizunguzungu, kizungu.
Okay, unanipa kisungusungu kwa sababu ya mapenzi mimi napata kizunguzungu ama ndivyo umesema ya kwamba unanipa kisungusungu.
Yeah.
Unajua wakati mwingine ukisikia mtu anapewa kisungusungu ni kumaanisha kwamba mapenzi imeingia mpaka kwa moyo, inatatiza kabisa.
Yeah.
Huo ndio wimbo wa kwanza. Na sasa baada ya kutoa ule wimbo kukaendaje? Ulikupeleka aje by the way? Uliingia kwa industry vile ulikuwa unataka ama uliona bado ilibakisha?
Ah, yeah. Actually wakati nilifanya hiyo nyimbo, surprise ilikuwa nimemaliza kule. Okay, kabla hata sijamaliza nilikuwa nimepatana na msanii fulani wa comedy anaitwa Eric Omondi pale. Ilikuwa okay, ni historia kidogo, nini ndefu kidogo, lakini kuna kitu fulani tulifanya na nilikuwa nimekifanya mpaka wakaona ile nyimbo. So baada ya kuiona ikawa walikuwa interested sana kuiona nikimalizia, lakini kabla sijamalizia kidogo nikatoka nje ya nchi nikaenda
Okay.
nika sign contract ya miaka 2 kule Bahrain, nilikuwa nafanya kazi kule.
Okay. Okay.
So hiyo wakati ndio Kizunguzungu ikawa imetoka na tukai-upload, nikafanya vizuri sana ikiwa audio.
Okay.
Yeah, iliruka sana na watu wakawa wananitumia mpaka screenshot, nyimbo yako inaruka sana, tufanye video. Ambia sasa tufanya video, siko tayari, siko karibu na siko ndani ya nchi, so ikakuwa ni ngumu sana sikuifanya.
Ni kweli. Very true.
So huwa na feel sana ingekuwa ni breakthrough hiyo wakati kama tungefanya video, kwa sababu baada ya mwaka mmoja tayari tuwezi tukafanya nini video baada ya mwaka mmoja, na tayari watu washasikiza audio nini, mashabiki tayari walikuwa tayari wameshausikiza ile wimbo na wamenini.
Okay. Very true. Okay.
So ilikuwa ni sio ni kama ingekuwa ni idea nzuri kuifanyia video wakati imemaliza kama mwaka mzima.
Na haukuona maybe kuna wale watu ambao walikuwa tu wanasikiza ile audio lakini hawakuwa wanajua ni msanii mwenyewe ni yupi, na pia kuna wale watu ambao bado haukuweza kufikia hata wa leo, kwa sababu sasa unajua watu ni wengi, industry ya usanii kuna watu wengi sana. Haukuona ni kama tu wale maybe watu wamesikiza audio ni wale walikuwa karibu na wewe ama within you, but sasa bado kuna wale watu ambao hawakufikiwa na huo wimbo. Sijui kama ulikuwa na kitu kama hiyo.
Producer wangu aliniambia hiyo, aliwahi niambia, akaniambia hii nyimbo na feel
But kuna watu haijafikia.
iko na msukumo fulani. Hata ukiangalia kwa zile comments pale kwa YouTube walikuwa na request sana. Kuna wenye walikuwa na request lyrical translation kwa sababu nilikuwa kidogo natumia Sheng na nini, na kuna wenye walikuwa na request video. Sasa nikawa tayari niko nchi za nje pale, so ikawa ni ngumu sana mi kufanya video.
Okay.
So nikaamua baada ya kufanya video, acha kwanza niwafanyie lyrical translation yenye nilifanya na nika-upload I think after 6 months ya uploading ya ile original song. Pia ikafanya vizuri, wakaipokea na bado wakuridhika, wakataka wakawa na push sana tufanye video, lakini ikawa ni ngumu sana kufanya video.
Okay. Okay. Okay.
Ndio producer wangu alikuwa akiniambia kwa vile sasa tulikuwa tujafanya video hata ya kwanza, hakuna nyimbo tulikuwa tumefanya video. Tufanye nyimbo, nijiandae tufanye nyimbo yenye tutafanya ikiwa like yote okay, like ikiwa imefanywa kila kitu.
Hiyo audio mastering, ile tu video promotion na kila kitu.
Mm. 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 Mhm.
So bado ilikuwa ni ngumu mimi kufanya hivyo. Unajua ukiwa sasa mbali na nini, na ile ilikuwa ni mawasiliano tu, producer wangu yuko huku, mimi niko kule, tulikuwa ndio tunawasiliana, lakini tungeweza ku nini ama ku make it happen sasa.
Yeah. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Okay.
So wakati nimerudi ndio sasa tukaanza kufanya maandalizi sasa.
Okay. Asante sana mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu sana. Huyo niliye naye hapa studioni ama huyu niliye hapa studioni si mwingine bali ni yule nilikutajia pale, ni Paulcratch, Paul Crutch.
Yeah.
Ndiye huyo. Na sasa ninaona ningetaka kutambua watu wawili watatu. Ninaona kijana Muli anasema ako ndani ndani sana sana sana. Asante sana kijana Muli, naona unasema ya kwamba unatutazama, na pia kama uko na swala lolote, DJ Sunboy. DJ Sunboy anasema hivi, unajua DJ Sunboy? Boy.
Ah, simjui.
DJ Sunboy ni kijana mwingine hapo na anasema ya kwamba salimia salimia Not, okay, naona hapa anaita DJ Sunboy, Naughty Girl Agnes Njoroge. Nimeona ameitwa na DJ Sunboy na pia Kizuguzugu, anasema Kizuguzugu Paulo Njeri, bila gaidi ya Mudhuri, na ninaona baadhi anaita watu wengi sana, anaita Panjoro, Hati Frofian, Toma Kibai, Cecilia Dicho Dicho, Liz Kihara, Kawa Jiko, Lea Waweru, Grace Maina, Jimmy Blessed, Lea Jogos, Ele Waithera, DJ Sunboy, hata yeye anajiita Labani Msoziko, na timu ya CANNAN FM wanaitwa wote na DJ Sunboy.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Ni kijana mzuri sana.
Okay.
Alikuwa kuna wakati alikuwa na DJ hapa, lakini akapata kazi kwa mahala pengine. Unajua wakati mwingine Mungu wanga anapanulia mtu mipaka.
Yeah, ile yeah, kweli. Maisha ni process.
Yeah, exactly.
Yeah. Yeah.
Na ninaona mtu ambaye anaitwa, wacha hizi messages zipunguke. Naona kijana mwingine ambaye anaitwa Kijana Muli, Kijana Muli pale. Asante sana Kijana Muli. Ninaona timu ya CANNAN inaita watu pale. Ninaona Mainaline Love, Patricia, Kate Blessed, Shiro Peace, Harmony, Bonnie Carlo, Shan Munene, Isaac Maina, wote naona wanaitwa pale. Kuna mwingine anaitwa Pasi Davis, anasema going far.
Okay.
Unamfahamu Pasi Davis?
Yeah, Pastor Davis, yeah.
Yeah, anasema unaenda mbali.
Yeah.
Kuna Simon Lewis.
Asante sana David.
Kuna Simon Lewis, huyu ni chairman wa Wakorino ama pia wana youth, anasema ako tuned.
Yeah. Yeah.
DJ Sunboy anasema Gen Z tuko.
Mm-hmm.
Exactly. Gen Z tuko. Anasema anatutazama kutoka Kikuyu.
Okay. Okay.
Kuna kijana mwingine ambaye alikuwa hapa bado, alikuwa mtangazaji hapa, lakini sasa anatangaza kwa radio fulani, anaitwa MC Vanjoro, anasema ako ndani.
Mm-hmm.
Kwa hivyo CANNAN by the way imeproduce watu wa nguvu sana.
Okay. Watu wengi.
Kuna madam mwingine ambaye anaitwa Ann Jerry.
Mm-hmm. Yeah.
Anasema kwamba ako ndani sana sana.
Mm-hmm.
Pia ninaona kijana Muli, naona Milka Chege, wote wanasema ya kwamba wako ndani sana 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 mpaka timu ya CANNAN, mpaka timu ya CANNAN TV.
Okay. Mm-hmm.
Mtazamaji wetu, kama kuna swala lolote lile ambalo ungetaka kuuliza msanii wetu, tuandikie na nitakuwa tu ninauliza msanii kwa sababu ako hapa studioni. Umesikia anaitwa Paulcratch. By the way, kwa nini ukakuja na jina kama lile Paulcratch? Unajua clutch ni ile ya gari.
Ah, yeah. But sasa kidogo sio hiyo.
Oh.
So nilipokuwa shuleni nilikuwa nafanya drama pia.
Oh, okay.
Nimekwambia pia mimi ni mwigizaji.
Okay.
So nilikuwa naitwa Bob Cratchit.
Okay. Okay.
Kuna kitabu fulani kimeandikwa na mwandishi anaitwa Charles Dickens ambacho ni cha Christmas Carols, eh.
Ehe. Ehe.
Tulikuwa tunapenda sana kukichambua sana.
Mhm, mhm.
So tulioifanya nini hiyo drama yote. Tulikuwa tumegawana zile characters.
Mhm. Mhm.
So mi nikawa nilikuwa na character ya jamaa fulani alikuwa anaitwa Bob Cratchit.
Okay.
So yule Bob Cratchit alikuwa ni kama PA wa the main character, alikuwa anaitwa Mr.
Mhm. Mhm. Mhm.
Scrooge.
Yeah.
So baada ya kufanya ile play ambaye tulifanya, tuli perform pale Naivasha Sports Club kitu 2008 mwisho kabisa.
Mhm. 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 Mhm.
Baada ya kuiperform pale, Wazungu pale juu ndio walikuwa audience wetu, walikuwa wameanza tayari kuniita Bob Cratchit.
Mhm. Okay. Bob Cratchit.
So baada ya show ikawa watu hata baada ya kujiintroduce na real name zako wamebaki wakikuita majina yenye ulikuwa ukifanya kwa play.
Okay. Mhm. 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 Mm. Hiyo unajiita hauituitaki. Sasa wewe unaitwa Bob.
Yeah.
Bob Cratchit.
Yeah, so shuleni watu wakaanza kucriticize kidogo.
Ehe. Mhm.
Si unajua pale Boba ilikuwa ni ile shilingi 1 ile ya kitambo.
Okay. Mhm. Mhm. Yeah, Bob.
So wakawa wananichezea sana na ile nini, nikawa nakasirika sana, wapiga na mawe.
Mhm. Mhm. Okay.
So wakatoa ile Bob wakarudisha ile Paul yangu sasa original.
Mhm. Okay.
So wakawa wananiita Paul Cratchit.
Mhm. Okay.
So wakati nitoka pale shuleni, wajua wakati siku hizi tukijoin social media Team Jay-Z
Mhm. Mhm.
huwa tunajiita na majina yenye tunafahamika nayo na marafiki wetu wa shuleni.
Yeah.
So nilijua kabisa nikijiita Paul Cratchit itakuwa easy sana kwa kila mtu kuni access kuliko nikijiita majina yangu kabisa, kwa sababu kuna wakati nilifungua account na majina yangu kamili.
Mhm. Okay, yeah. Uh-huh. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Ukuwa sasa mtu akikusearch anapata watu wengi sana wanatumia yale majina.
Mhm. Okay. Okay. Yeah. Uh-huh.
So nikachoose kujiita Paul Cratchit.
Mhm.
So pale kwa Paul Cratchit, wakati niko na fanya ile nyimbo ya kwanza,
Mhm.
wale wasanii tulikuwa tukifanyana ilikuwa like okay, acha niwatambue kidogo.
Mhm. Mhm.
Ni Mostach Production, ilikuwa pale Watamu, Mombasa, Malindi.
Mhm. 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 Mhm.
Na ndio saa hizi wamehamia wako pale Shanzu. Ndio nilikuwa juzi nilikuwa nafanya hiyo nyimbo mpya.
Mhm. Okay. Okay.
So wale ndio walianza kuniita Crutch.
Crutch.
Baada ya kutoka kwa kuniita Cratchit.
Mhm.
So pale kwa nini walikuwa wanasema ume crutch. So
Mhm. Okay. Ehe.
yeah.
Oh, kwa hivyo mtazamaji wetu umesikia ule wimbo ama lile jina Paul Cratchit. Na unasikia bado kuna venye alikuwa mtukutu, alikuwa anapigwa watu na mawe. Kama ungemuita lile jina akiwa shule, umesikia tu ni mawe tu, ni mawe. Ehe. Na sijui mbona ukatumia mawe na unaonekana uko na nguvu bado.
Hiyo wakati nilikuwa sina nguvu kabisa.
Oh, uko na Okay, asante sana. Ninaona watu ni wengi sana ambao bado wanaendelea kutuambia kwamba kuna mtu anaitwa Willy Mutunguyas.
Ile mtu
Willy Mutunguyas. Anatutazama na kuna mwingine anaitwa Stephen Ando anatuzia bado pale.
Yeah.
Lakini hizi si za ukweli. Hizi watu bado ai sasa huyu hii nayo hatuwezi ingia hii box.
That was your pandas, eh? Yeah. Okay.
Okay, sasa ningetaka tusikie wimbo kidogo, tusikie wimbo kidogo tu wa Bob Class. Unajua by the way kuna kavideo kingine nilikuwa naona kama mtu mwingine alikuwa anauza gari. Sasa ikasemekana mkubwa wake kuna venye hafurahii na vile ana make sales sana. Sasa alikuwa anasema nikiuza magari Bob hutaki, nikikuja unisaidie Bob hutaki.
Yeah.
So kama nikumbusha hiyo story ya Bob.
Hiyo ya Bob.
Yeah. So wacha tusikie kibao dakika 2 mtazamaji wetu, na tunarejea tukiwa tunajua mengi kuhusu Bob Cratchit.
Yeah.
Usiende mbali.
Cheka unavocheka we mrembo, kozi umepanda bei. Cheka unavocheka we mrembo, kozi umepanda bei. Those on my tongues, those on symptoms, kimyang jelentong. Oh, ukiniona na cheka, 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 ukiniona na cheka, unanipa kizunguzungu, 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 unanipa kizunguzungu. Kizungu ho. Mistake rolling much, so much, so tight, staki rolling mo, staki maneno, sikojali kwa hiyo bench, so squeeze, so weak, shavunja yangu bank, bit cash, shabik, sometimes the rate is tight, so tight, oh, sometimes the weak is weak, so weak, The hating you may notice can deny. Of course I'm running light, what the kissing light do, but I'm catching with nothing continuance to the end. What is it? Navocheka unanifanya mimi nichize, 'cause umepanda. Cheka unavocheka we mrembo, Umepanda bei. Cheka unavyocheka we mrembo, cause umepanda bei. Those on my tongues, those on symptoms, kimyang jelentom. Oh, ukiniona na cheka, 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 ukiniona na cheka, unanipa kizunguzungu, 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 unanipa kizunguzungu. Kizungu oh. Mistake rolling much, so much, so tight. Staki rolling mo, staki maneno. Siko tayari kwa hiyo bench, so squeeze, so weak. Shabunja yangu bank, bit cash, shabik. Sometimes the rate is tight, so tight. Oh, sometimes the weak is weak, so weak. But hitting him and notice can deny. Of course I'm running light, what the kissing light do, but I'm catching with nothing continues to the end. What is it? Navocheka unanifanya mimi nichize, 'cause umepanda bei. Navocheka unanifanya mimi nilose, 'cause umepanda juu. Those hands on my tongues, those hands on symptoms, kimyang jelentom. Oh, ukiniona na cheka, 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 ukiniona na cheka, unanipa kizunguzungu, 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 unanipa kizunguzungu, kizungu. Oh. Get across to always get to disapproach you. Didn't know how to give a place. Never want to disappoint you when around you. Never want to miss a day. The way you gave those crazy tones, just can't take them home. I remain around you. 'Cause you give me a lot of crazy tones and I made love my presence more complexion. Navocheka unanifanya mimi nichize.
Asante sana mtazamaji wetu, umesikia wimbo wa Paulcratch na ni wimbo unasema ya kwamba wimbo unasema kizunguzungu.
Kizunguzungu.
By the way, huu wimbo by the way, wacha tukufanyie tukutranslate. Unasema ya kwamba ati amependwa, amekuwa na kizunguzungu. Sijui ama
Actually the first title ilikuwa Dizziness Tone.
yeah.
So tulikuwa nataka tuifanye like tuitamke venye watu wengi wangeweza kurelate. So tukaamua kuitamka kwa Kiswahili.
Very true. Okay.
Yeah.
Na ninaona mtu ambaye anaitwa Starboy, by the way, umepotelea wapi? Starboy, unafaa ututembelee hapa studioni. Pia Mile Kachege ninakuona, Mile Kachege, Mungu akubariki sana, na wale wote ambao wanatutazama, ni vyema muendelee kututazama na mkiwa mnatujuza mko wapi. Hapo nimepokea simu imenitatiza kidogo, samahani. Msipige saa hii. Sasa mkipiga mtatutatiza.
Yeah.
So nilikuwa nataka kusema hivi mtazamaji wetu, tuko na Paulcratch hapa studioni, ni msanii by the way. Umesikia huo wimbo ya kwamba anasikia kizunguzungu. Huo wimbo ndio unasema. Sasa niulize Paulcratch, by the way, mbona ukafikiria kuwa na wimbo kama huu ama unasikia kizunguzungu? Ni mrembo ulikuwa umependa sana, ukaona akakuhatu ukaona kizunguzungu ama sijui.
Kwanza I think masuala ya mapenzi imenisumbua sana kabisa.
Oh, imekusumbua.
Yeah.
Samahani. Pole pole sana.
Yeah, so nikianza kuongea about mapenzi, like nitakuwa, I think nitakuwa na nini na emotional moments nyingi sana hapa.
Kuna venye imekutesa tu.
Yeah.
Okay.
So dadangu anajua and mamangu pia anajua. I think mi kitu kikiniathiri, nilikuwa jaribu kukificha lakini kilikuwa kifichiki kabisa.
Okay.
So nilikuwa napata hata nikinini walikuwa wana realized, yeah.
Wanajua tu. Okay.
So I think mapenzi, ndio maana maybe nili nyimbo nyingi zenye nimekuwa nikiandika za mapenzi, hata zingine nimenini tu, yeah.
Ni life experience. Ni lile.
Kuna nyimbo fulani nilikuwa naandika nikiwa Berlin. Kule nilienda nikapatana na producer fulani, alikuwa ni Mwarabu. So nikawa nilikuwa nataka kurekod. Lakini ile nyimbo nilikuwa nataka kurekod ni ya Kiswahili. Kule kidogo kwa sababu nilipata wasanii wengi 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 na wanataka kusikiza kitu yenye unafanya kabisa, wakikuona pale kwa ngozi nyeusi. So ikawa anani request ni record nyimbo ya Kiingereza. So ikabidi nimeandika nyimbo fulani hapo ipo inaitwa Okay Anyway, lakini tu kumaliza kuirekodi kwa sababu ya kukosa wakati tena kule session pale kuibook ni tofauti.
sana na venye huwa tuna book hapa.
Mhm. Yeah.
Hapa unaweza ukabook session na ukamalizia kule, unaibook na hours.
Yeah. Mm. Mhm.
Pia kimalipo pia ilikuwa ni expensive sana.
Yeah. Mm.
Yeah, so sikuimalizia, lakini pia napanga kuimalizia.
Mhm. Okay.
Ilikuwa na verse moja ya Kiswahili yenye ilikuwa touching sana.
Okay. Okay.
So nilikuwa nikiimba nikifika kwa ile verse, lazima ningeenda emotional.
Mhm. Okay, yeah. Mm. Okay, okay.
Yeah, kwa sababu I think nimekuwa nikijaribu sana nisiandike nyimbo yenye inaguza maisha yangu, lakini wakati mwingine nikifanya hivyo napata naandika ndio kitu ambacho nimekipitia, lakini kwa society unasikia kuna vitu zinafanyika, so unafikiri kabisa, lazima niendelee kuifanya kwa sababu inaweza kosa kunihusu na hivi imemhusu mtu mwingine mahali.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. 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 Okay.
Yeah.
Asante sana mtazamaji wetu, umesikia ninaona nani huyu ameingia, ninaona Lispa Livril.
Lizville.
Lispa Lisville, yeah, exactly.
Lizville, yeah.
Umemjua?
Yeah.
Na pia Blessed na pia Blessed Shiro pia yeye ninaona ako tuned sana.
Yeah.
Asante sana Blessed Shiro na watu wengine wengi sana, akina Starboy wote ninaona wako ndani.
Yeah.
Haya, tunapoendelea tukiwa tunatamatisha. Sasa niulize, kuna kitu inaitangwa Skiza Tune, kuna YouTube. By the way, YouTube unajitangaje?
YouTube najiita Paulcratch Njr.
Paulcratch, Paulcratch,
N A T C H.
Cratch, Paul Cratch.
Yeah. Yeah. Bila space.
Paul, yeah, bila space.
Paul C R C C, yeah.
Paul connected na Crutch. Paul connected na Crutch.
Yeah. And then, yeah.
Paul, yeah, hiyo Paul Crutch.
And then, yeah, and then space NJR. Yeah.
NJR. Ukienda pale unaweza kumpa subscribe na pia uko na Skiza.
Sija apply Skiza bado kwa sababu ya mambo kadhaa.
Okay. Okay, Skiza ukihitaji nione kado nikuonyeshe mahali utatolewa Skiza within one month ama 2 weeks utakuwa na Skiza.
Yeah.
Okay, na sasa wimbo wa tatu, tukuje sasa kwa wimbo wa tatu na ndio wimbo wa mwisho.
Yeah.
Ulirekodi mwaka gani?
Mwaka wa 2017, 2016 mwisho.
2017.
Yeah, mwisho wa, yeah, like
Ndio huo unaitwa Lie. Okay, kwa nini Lie? Why Lie?
hiyo I think tulikuwa
Bado ina connect na ile tu. Oh.
yeah, ina connect, lakini ile nikiandika ile ni get by surprise. Ni ile walipo, okay, producer wangu alipokuwa akifanya mastering ya Kizunguzungu, unajua sasa pale ni Mombasa pale, so alikuwa sana sana na uzoefu wa kurekod bongo, chakacha na hip hop, lakini nilipofanya ile nyimbo ilishtua wasanii pale kidogo, kwa sababu ilikuwa mimi na ilikuwa nafahamu nafanya
Yeah.
urban tone, lakini pale walikuwa naiona ni kama R&B. So walikuwa hata kuna wengine walikuwa wanaanza kuni imitate na nani na Jason Derulo na kadhaa pia wananiita hivyo hata saa hizi, lakini nikataka kuwajulisha kuna msanii unaitwa, kuna muziki unaitwa urban tone ambao ndio nilikuwa jaribu kufanya, lakini kwa style yangu tofauti.
Yeah.
Nitaka niwe at least unique.
Yeah.
Okay, ukisikiza Kizunguzungu vizuri utaona huu muziki ni kama afropop, ni kama R&B na ni kama sasa hiyo urban tone.
Okay.
So nilikuwa nataka kuifanya tofauti sana ili nijaribu kutafuta fan base yangu, unaona.
Okay.
So wakati walikuwa wakifanya mastering, wajua wakati tunafanya mastering ya muziki, ile nyimbo inakuwa ni kama hiyo anthem kwa ile studio mpaka producer ama sound engineer malizane nayo.
Yeah.
So nilipigiwa simu, ilikuwa around afternoon, sikumbuki time vizuri. Nikaambiwa kuna wasanii wamekuja studio na wanataka kunisikiza, wanataka kunijua. So walikuwa zile za huyu mbala huyu, huyu hapa Mombasani, hapana, huyu ametoka bara nini, hebu tumuone. Ikawa ni jamaa fulani alikuwa anaitwa Gatsman, nimshirikishe kwa wimbo wa tatu, na rapa fulani alikuwa anaitwa Jakaboda. Jakaboda ni wa hapa Nairobi bado. So wakati niliingia studio pale, so mimi nimekuja nikijua nakuja kumeet wasanii, Lakini nilikuwa excited kwa sababu naenda kumeet wasanii wenye nilikuwa siwajui.
Mhm. Yeah.
Lakini kufika pale nikapata producer yuko pale, kuna wasanii wenye wamekuwa kwa hiyo studio na kuna wawili walikuwa wakitaka kuniona.
Mhm. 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 Mhm.
Wakaniambia, "Hey, Kizunguzungu ni nyimbo nzuri sana, tunaweza taka kabisa tufanye nyimbo na wewe.
Mhm.
Uko na idea yoyote tunaweza fanya saizi tuanze session?"
Mhm. Mhm.
Nikamwambia kabisa sina idea.
Mhm.
Na wakawa wananipea ile hype, eh?
Mhm.
Walikuwa jaribu kunipea kunimotivate tufanye sasa nani nyimbo sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Huyu msanii anaitwa Gatsiman
Okay.
akamwambia producer,
Mhm.
"Okay, niko sure anaweza akaandika size na turekodi. Hiyo ndio kitu wanataka ni adapt, si ile kuandika nyimbo afu unaipeleka studio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uwe na uwezo wa kuwa studio ukaandika ukirekodi, ambayo ndio inakuwa kitu rahisi sana kwa wasanii wengi."
Mhm. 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 Okay.
So hiyo wakati wakaniambia wataka nijifunze hiyo sasa.
Mhm. Mhm.
So nani akawa ameamka na akaambia producer, "Eh, sawa niko na idea ya keys, hebu eka hizi kicks."
Mhm. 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 Mhm.
Wakawa wameweka zile kicks, nini nini.
Mhm. Mhm.
Yeye ndiye alikuja na melody ya ile nyimbo ya Lie.
Okay. Mhm.
So siwezi nikasema ati mimi mwenyewe ndio mimi ndio nilikuja na hiyo idea hiyo nyimbo yote.
Mhm. Mhm.
So wakati aliweka melody nikawa na idea sasa, kwa sababu wanataka mimi mwenyewe niwe mmiliki wa ile nyimbo.
Mhm. Mhm.
So wanataka mimi mwenyewe nifanye introduction na nifanye verse ya kwanza kabla ya kufanya chorus, ili sasa niwa introduce kila mmoja wao achukue verse moja moja.
Mhm. Okay. Mhm. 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 Yeah.
So nikawa nimetense kidogo kwa sababu mara yangu ya kwanza kuwa studio na kufanya collab.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa sijafanya, nimeingia studio ndio nimerekodi, lakini sijaifanya collab hata na dadangu hata na mamangu, tulikuwa tujaingia ati kwa kufanya session pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nika decide acha nichukue courage kwa sababu tayari wanani motivate sana pale.
Mhm. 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 Mhm.
Na nikaanza nini na ile ilikuwa
Mhm. Mhm. Mhm.
so nikawa na nini nachukua word moja moja na ikawa easy kabisa kuileta pamoja mpaka
Mhm. Mhm. Mhm.
wapea nini ile pre-chorus ambaye sasa walisuggest hiyo si pre-chorus, itakuwa ni chorus ile nyimbo.
Eh. Mhm. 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 Yeah.
So wakati nifanye hivyo wakanipea nafasi kidogo niandike nani yule msanii mwenye alikuja na ile melody akawa tayari yeye yuko tayari kurecord verse ya kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ukisikiza hiyo nyimbo kwa verse ya kwanza imeimbwa na jamaa fulani Gatsiman.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
So wakati aliweka hiyo, mimi nikakuwa tayari nimejitayarisha kwa verse ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Tukafanya ile verse ya kwanza.
Mhm.
Actually introduction nayo yule msanii anaitwa Jakabuda ndiye alikuja akaniambia sasa wewe ndio utafanya introduction na utaifanya hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa yeye mwenyewe akanipea ideas na nika record hiyo part ya introduction.
Mhm. Mhm. Okay.
So baada ya kufanya introduction na Gatsman asheka verse ya pili, so nikawa unaona hiyo nyimbo iko na pengo pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ilinipea nini motivation ya kuandika, na nilifanya haraka sana, na baadaye wakaniambia kabisa tulijua unaweza ukafanya.
Mhm. Okay.
Na kutoka pale nikakuwa niko na ile okay.
Eh, eh. Mhm. Motisha ile ama. Mhm.
Nikasema kabisa nitakuwa niki practice ile nini, na nikawa nafanya hivyo sana.
Mhm. Eh, ningetaka utugusie huo wimbo, hebu tugusie huo wimbo tusikie vile unaendelea. Lakini sasa baada ya show, baada ya kutamatisha show, tutaacha watazamaji wetu wakisikia ule wimbo. Hebu tugusie vile ulikuwa unaimba ule wimbo.
Yeah.
Mhm.
Okay.
Acapella tu.
Staknweka yule mselai, yule mselai, yule mselai.
Mhm. Mhm.
Staknweka yule mselai. Atainweka yule theloji, theloji, theloji. Atainweka yule theloji, theloji.
Mhm. Haya, asante sana. Umesikia huo wimbo, lakini kwa maelezo zaidi kimbia pale YouTube, Make sure umesubscribe kwa YouTube yake. Martha Garari unasema tuned in. Kaide Tukamu anasema anatutazama akiwa pale pale ya Nyeri. Asante sana. Kuna Lea Jogosh pia anasema ya kwamba anatutazama. Asante sana. Wow, nice song. Starboy ninakuona vizuri sana pale. Zero Pressure ninakuona pia Stephen Ado, pia ninakuona huyu mtu wa kuuza pale GB, namuona pale. Naona watu ni wengi sana walikuwa wanatutazama. Niseme ya kwamba Mungu na Jennifer Muyoro pia wewe ninakuona. Na kwa sababu sasa naona masaa yetu yameisha, ningetaka tu uchukue nambari ya simu ya msanii wetu by the way. Ukihitaji kuwasiliana naye zaidi hata baada ya kutoka hapa studioni unaweza mpigia, lakini usipige saa hii kwa sababu saa hii hata ukimpigia simu yake amezima juu. Sasa mtu akifika hapa studioni huwaga anazima, kwa hivyo utasikia mteja. Mpigie baada ya kitu kama saa 3 hivi ama saa 2:30 hivi. Kama kuna kitu ungetaka kuelezea unaweza fanya vile kupitia hiyo nambari yake ya simu na ndio 0701 598 464.
98464.
Hiyo ndio nambari yake ya simu. Hiki kipindi kinaitwa Msanii Show. Na kwa sababu wakati wetu ninaona umeisha, sitaki kuendelea tena. Na tunapotamatisha, by the way nikuulize, na by the way, karibu tena hapa. Si unajua sio imechelewa kidogo, lakini najua next time hata maybe kabla urudi kule pia ukipata nafasi unaweza kuja hapa tena na ili tuweze kujua zaidi.
Asante sana. Yeah, kweli kweli kweli. Yeah.
Niulize, ni nini umetuandalia miaka kama 2 ama 5 inakuja, unajiona wapi katika usanii wako?
Kabisa. Okay, nina maono kabla saizi nafanya EP ndio hiyo tushaanza kupeana mawazo. Like nimefanya nyimbo moja, nataka nifanye nyimbo kadhaa kwanza, at least video mbili tatu kabla nianze sasa kufanya ile arrangement ya EP.
Okay.
Baada ya hiyo EP, okay, nataka nijaribu kufanya media tours kwanza kabla ya kupiga hatua nyingine tu nini kando na ile. So baada ya ile media tours ndio sasa tutajua ni aje. Sasa kutoka pale nitakuwa na nini, nilikuwa nikijua kabisa hatua nyingine yenye nitapiga. Maybe nita arrange album, pengine nitafanya EP nyingine, ama maybe nitaendelea kufanya nini, media tour.
Okay, niulize media tour, maybe kuna watu ambao hawaelewi media tour ni nini, ama ni zile show ambazo wewe unafanya?
Sio shows, eh.
Okay.
Media tour inamaanisha ukifanya, wakati unafanya content zako, kuna wakati inafika kabisa unaona kabisa uko na a number of content zenye uko nazo na hujaweza kuzifanyia ile promotion yenye inafaa. So ile media tour inakuwa ya kusaidia kupromote zile contents. So kani zile nyimbo, hiyo wakati sasa nitakuwa nimecompile nyimbo zangu zote, nitakuwa ni ile kuhakikisha ziko kwa all the digital distribution sites. Nitajaribu kwenda mpaka kwa media houses tofauti ku ensure that nimezipromote.
Okay.
Na pia if all goes well, nitavuka mpaka border, nitaenda Tanzania, nitaenda yeah, East Africa, yeah.
Yeah, very amen. Na sasa niulize, sijui ama umewahi fikiria kuwa ukifanya show tofauti, unaita vijana, maybe unaingia kwa mtaa na mnapata nafasi ya kujiuza, ama haukuwagi na shows kama zile?
Kuna, okay, I think juzi nilipokuwa nikifanya studio session na wale wasanii wangu, tulikuwa tukisuggest vitu kama hivyo.
Okay.
Tulikuwa nataka kuanza pia kumanage events, eh?
Yeah, very true.
Kwa sababu unajua wakati unafanya shows, ukienda kufanya show kwa peke yako, wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu yule shabiki atakuwa kija na akijua tena naenda kumwona mtu fulani, naenda kumsikiza mtu fulani.
Yeah. Yeah, very true. Hata mipangilio bado. Yeah.
Lakini ile mipango tulikuwa nayo ni kwa sababu kando na mimi kuna wasanii wenye nafanya nao, nao wasanii kuna wenye wamepiga hata hatua kubwa kuniliko, na ili si wote tuhakikishe tunapromotiana.
Very true.
I think ile kitu tulikuwa na Tunafikiria sana ni ile kuanza kufanya kumanage events.
Mm. Yeah.
Wakati mna manage events, tutakuwa tukisema kila wiki tutakuwa tukifanya event mahali fulani, tutakuwa tunaenda eneo fulani nini moja baada ya nyingine, kuhakikisha tunaenda na tuna perform sisi wote, tunampa nafasi mpaka yule mwenye hakuwa na idea ya kufanya ile tour ama kufanya ile show.
Mhm. Mm. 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 Mm.
I think mwisho wa siku itakuwa imetuonyesha ile idadi tutakuwa tumepiga kutoka kwa ile lile wazo sasa.
Mm. Mm. Okay. Okay.
So yeah.
Hiyo ni by the way, hiyo ni maono mzuri sana. By the way, ni sio zingine, lakini kwa sasa hivi umesema ya kwamba hamujaanza, lakini hilo jambo lipo la kutengeneza events ama zote, si ndio? Tunapomalizia, ni kama event gani ambazo huwaga unaitwa na kwenda kuperform?
Kama birthday parties na okay, okay, event yenye sijafanya kabisa ni harusi ama
Oh, okay. Okay. Lakini bado unaweza chapa pale ingine tu au okay.
yeah, pale yeah, najua sasa wakati nimeingilia masuala ya mapenzi pale, unajua sasa harusi ni mapenzi, ni ile nini ya wawili na wanaopendana nini vitu kama hivyo, so kizunguzungu pale inaingia.
Yeah. Yeah, very true. Mm. Mm. Very true. Mm. Oh yeah, exactly. Unasema umependwa kizunguzungu mimi. Asante sana. Sasa ningetaka urudishie mashabiki wetu shukrani by the way tunapotoka hewani na washukuru kwa sababu ya kukutazama. By the way, ninaona mashabiki wetu wamekupenda sana na na pia wamependa nyimbo zako sana. Wanasema wamependa huyo msanii anaimba vizuri, na sijui kwa nini ya, wacha niangalie ni nani sijasoma.
Yeah.
Starboy nimekuona, Lewis nimekuona, nilikuwa nimekusoma. Yeah, exactly. Naona watu wale tuned in, Mother Jerry pia wewe Mother Gallery pia wewe ninakuona. Na by the way, na kama wewe ni msanii uko hapo ungetaka kuja hapa upate hii platform na ili pia wewe uweze kujiuza, unaweza fanya vile kupitia ukiingia hapo hapo kwa inbox ama uangalie kuna namba inaenda pale tu chini, to contact with CANNAN TV, call blah blah blah, utaona hiyo namba ya 0721. Hiyo ndio nambari ambayo unaweza kutufikia kuipitia. Na pia ukihitaji kuwasiliana na Peter Crutch unaweza
Paul Crutch. Paul Crutch.
ya samahani, Paulcratch,
Yeah.
unaweza piga hiyo nambari yake umeandikiwa hapo. Paul, nataka nikupe dakika moja uweze kushukuru hawa watazamaji wetu, na pia ukiwa unasalimia watu wawili watatu wale ambao ni speciali sana kwako.
Okay. So nimefurahia sana kuwa hapa na kuinteract na nyinyi wote. Asanteni sana kwa kutune in. Okay, ningependa sana kumtambua mamangu mwenye alininacha kimziki, dadangu mkubwa Anjeri, na mtu yoyote ambaye aliwahi support mziki wa mamangu pale. So kuna mambo mengi sana ningetaka kusema, lakini nikasema nichukue muda, najua kabisa siwezi nikapata nene kabisa. So mimi anaweza, okay, kitu naweza promise saa hizi ni eti niko very busy kuhakikisha sijachukua break nyingine. Nilikuwa nimechukua break miaka kama 3 kwa ajili ya mambo tofauti tu. So saa hizi nimerudi, nimekuwa studio na nazidi kurecord, na saa hizi nafanya full projects. I think mmeona nyingi sana ni audio zenye nimefanya, visualizers na lyrical translations. Lakini saa hizi nafanya full production saa hizi, like yeah.
Okay.
So nahakikisha nimefanya video kila kitu, na kwa kila hatua yenye nitakuwa nikipiga saa hizi, okay, niko under management saa hizi, na nifuatilie kwa maelezo zaidi, kwa sababu vitu nyingi zenye na plan kufanya saa hizi sizifanyi peke yangu, nazifanya okay, tuko kwa group.
Oh, okay.
Yeah, so naweza nifuata kwa TikTok. Nimekuwa nikifanya events pia na host live nini nini, na nawapa mafans wangu nini updates ya vitu ambavyo nafanya.
Okay.
Na pia Facebook, Niko tu Paulcratch Njr kwa TikTok, Paulcratch Njr kwa Facebook, na pia kwa Facebook niko na account Paulcratch, Paul Crutch it. YouTube Paulcratch Njr, niko pia kwa Threads Paulcratch Njr, niko kwa Instagram Paulcratch Njr.
Okay.
Yeah.
Asante sana mtazamaji wetu. Mimi naitwa Mbira wa Njomo, mgeni wetu anaitwa Paulcratch Njr, ama JNR pale.
NJR, yeah.
Ya, ukienda pale YouTube utaweza kumpata pale na ninajua mambo itakuwa mema kabisa. Mimi sina la ziada ila tu niseme ya kwamba tumeshukuru sana kwa sababu ya muda wako. Tuseme ya kwamba neema ya Maulana iwe pamoja nawe na uwe na usiku mwanana. Tutakuachia huu wimbo ambao unasema lie si tuambie hawa watu kwa heri tunapotoka, waambie kwa heri tunapotoka hewani.
Yeah, Kwa heri, tuonane YouTube, tuonane TikTok, tuonane kwa social media. Ukitaka kuwasiliana na mimi unaweza ni inbox, unaweza ni DM. Namba yangu iko kwa screen pia, unaweza ukawasiliana na mimi kwa WhatsApp. Na tutashare zaidi. Sana sana kwa wasanii wenye wanachipuka. Kama unajua kabisa uko na talent, jaribu pia, naweza nikafanya kitu naweza fanya kuhakikisha kabisa na kupea ile motivation pia.
Na kuna mtu amekusalimu anaitwa Lucy Kifati, anasema ako Ruiru na ako tuned. So Mungu akubariki. God bless you.
Asante sana.
Shalom, shalom, shalom.
Yeah.
Teknoika yule mselai, yule mselai, yule mselai.
Mo, mo.
Staki ndanganye, staki nyang'anye, staki niuane chwa kitu fulani, staki ndanganye, nirudishe chumbani au kwa jirani nimtishe fulani. 'Cause sometimes mi huanga na dish tu kiasi cha maana. Nipe hiyo leza, nimesha kueleza naidaisha. Joto juane, joto shibane, tujulikane, tusipigane, joto tunzane kwa life. 'Cause mimi sitaki ntanganye, nadai mi mwenyewe nkasane, mi nawe tusijetengane, si wote tuseme katambe, oh, katambe. Sitaki yule mselai, yule mselai, yule mselai, sitaki yule mselai. Nadai nweka yule theluji, theluji, theluji. Nadai nweka yule theluji, theluji.
Sitaki niwe kama yule msela, nataka niwe true kwako mami every day, every day, every day. Every day. Nidanganya leo kesho kweli julikana, aibu ndogo ndogo kwenye mtaa misipendi, mizozo mizozo kila time misipendi no. Oh yeah. Misitaki, yeah. Nione umenuna, aha. Minataka, yeah. Nione una raha, aha. Sidanganye, misifichi, misifichi. Lengo langu, lengo langu, tuaminiane. I don't wanna ride, make you cry. I wanna take you higher. Sina haya, me I never shy to say I love you every day, every day, every day.
Sitaki yule mselai, yule mselai, yule mselai, sitaki yule mselai. Nadai nweka yule theluji, theluji, theluji.
Ha, ha. Yo.
Nadai nweka yule theluji, theluji.
Yo, bei, misi fisi, ha, nina roho ya simba. Ambia gold diggers mupendaga masilva. Yo my favorite team, na si wasafi ya makiba, satisfaction guaranteed, ndo maana mi naringa. Yo, napenda your sense of humor, waist yako pia ni balaa. Natembea nikivimba, nifungwe pingu kama diba, siezi panic. Najua bado tutajipa. Ala, ha, mtoto screen saver. Yo, nina ndoto tutapaa kuliko chopa, wana spread lies ati my heart is in proper. It's funny, ha, venye wanabonga tukisonga, one step at a time, forever tutaprosper. Jakabuda ra.
Sitaki yule mselai, yule mselai, yule mselai, sitaki yule mselai. Nadai nweka yule theluji, theluji, theluji. Nadai nweka yule theluji,
Yo, Paulcratch, Gasman, Jakabuda. Ra, ra, ra.
Teknoika yule mselai, yule mselai, yule mselai.
Mo, Mo, Touch.
Staki ndanganye, staki nyang'anye, staki niuane chwa kitu fulani. Staki ndanganye, nirudishe chumbani, au kwa jirani nimtishe fulani. 'Cause sometimes mi huanga na dish tu kiasi chomona. Nipe hiyo leza, nimesha kueleza naidaisha. Njoo tujuane, njoo tushibane, tujulikane. Tusipigane, njoo tutunzane kwa life. 'Cause mimi sitaki ndanganye, nadai mi mwenyewe nkasane. Mi nawe tusije tengane, si wote tuseme katambe. Oh, katambe. Sitaki yule mselai, yule mselai, yule mselai. Sitaki yule mselai. Nadai nweka yule theluji, theluji, theluji. Nadai nweka yule theluji, theluji.
Sitaki niwe kama yule msela, nataka niwe true kwako mami every day, every day, every day. Every day. Nidanganya leo, kesho kweli julikana. Aibu ndogo ndogo kwenye mtaa mi sipendi, mizozo mizozo kila time mi sipendi, no. Ooh, yeah. Mi sitaki, yeah. Nione umenuna, aha. Mi nataka, yeah. Nione una raha, aha. Sidanganye, mi sifichi, lengo langu, lengo langu, tuaminiane. I don't wanna lie, make you cry. I wanna take you higher. Sina haya, me I never shy to say I love you every day, every day, every day.
Sitaki yule mselai, yule mselai, yule mselai. Sitaki yule mselai. Nadai nweka yule theluji, theluji, theluji.
Yo.
Nadai nweka yule theluji, theluji.
Yo, bei, mi si fisi, ha, nina roho ya simba. Ambia gold diggers mupendaga masilva. You're my favorite team, na si Wasafi ama Kiba, satisfaction guaranteed, ndo maana mi naringa. Yo, napenda your sense of humor, waist yako pia ni balaa. Natembea nikivimba, nifungwe pingu kama Diba, siezi panic. Najua bado tutajipa. Ala, ha, mtoto screen saver. Yo, nina ndoto, tutapaa kuliko chopa. Wana spread lies ati my heart is in proper. It's funny, ha, wenye wanabonga tukisonga. One step at a time, forever tutaprosper, Jakabuda. Ra.
Sitaki nweka yule mselai, yule mselai, yule mselai. Sitaki nweka yule mselai. Nadai nweka yule theluji, theluji, theluji. Nadai nweka yule theluji, theluji.
Yo, Paulcratch, Gasman, Jakabuda. Ra, ra, ra.
Sitaki nweka yule mselai, yule mselai, yule mselai.
Mo, Mo, Touch.
Staki ndanganye, staki nyang'anye, staki niuane chwa kitu fulani. Staki ndanganye, nirudishe chumbani, au kwa jirani nimtishe fulani. 'Cause sometimes mi huanga na dish tu kiasi chomona. Nipe hiyo leza, nimesha kueleza naidaisha. Njoo tujuane, njoo tushibane, tujulikane. Tusipigane, njoo tutunzane kwa life.
'Cause mimi sitaki ntanganye, nadai mimi mwenyewe nkasane, mimi nawe tusije tengane, si wote tuseme katambe, oh, katambe. Sitaki yule mselai, yule mselai, yule mselai, sitaki yule mselai, nadai nweka yule theluji, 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 nadai nweka yule theluji, theluji.
Sitaki niwe kama yule msela, nataka niwe true kwako mami every day, every day, every day. Every day. Nidanganya leo, kesho kweli julikana. Aibu ndogo ndogo kwenye mtaa misipendi, mizozo mizozo kila time misipendi, no. Ooh, yeah. Mi sitaki, yeah. Nione umenuna, aha. Mi nataka, yeah. Nione una raha, aha. Sidanganye, mi sifichi, lengo langu, tuaminiane. I don't wanna ride, make you cry. I wanna take you higher, sina haya, me I never shy to say I love you every day, every day, every day.
Sitaki nweka yule mselai, yule mselai, yule mselai, sitaki nweka yule mselai, nadai nweka yule theluji, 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 nadai nweka yule theluji, theluji.
Ha, ha. Yo. Yo, bei, misi fisi, ha, nina roho ya simba. Ambia gold diggers mupendaga masilva. Yo my favorite team, na si Wasafi ya makiba, satisfaction guaranteed, ndo maana mi naringa. Yo, napenda your sense of humor, waist yako pia ni balaa. Natembea nikivimba, nifungwe pingu kama diba, siezi panic. Najua bado tutajipa. Ala, ha, mtoto screen saver. Yo, nina ndoto tutapaa kuliko chopa, wana spread lies ati my heart is in proper. It's funny, ha, venye unabonga tukisonga, one step at a time, forever tutaprosper. Jakabuda ra.
Sitaki nweka yule mselai, yule mselai, yule mselai, sitaki nweka yule mselai, nadai nweka yule theluji, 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 nadai nweka yule theluji, theluji.
Yo, Paulcratch, Gasman, Jakabuda.